Asante, asante. Cha msingi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. So wachezaji wangu wamepambana, wamenipa pointi 3 kwa sababu leo zaidi nilikuwa nataka matokeo zaidi kuliko kupossess mpira. Ndio kitu ambacho nilichokuja nimefanikiwa. Sababu leo nimeingia uwanjani, nilikuwa natafuta pointi 3 tangu first half, lakini second half nikaona nini cha kufanya ili nikaforce nipate pointi 3. Game yangu ya leo nimekuja kwa kutafuta pointi 3.
Na umefanikiwa.
Yeah.
Kwa aina ya mchezo uliocheza na jinsi ulivyopata pointi 3, na hisi umefanikiwa kimbinu leo?
Nimefanikiwa sana. Kwa sababu nimejua watakuwa wana ari. Watakuwa wana ari, watafika kwa wachezaji wangu. Ndio kitu ambacho nilichokuja nacho. Na Mungu kanijalia nimefanikiwa, nimezipata pointi 3.
Mwalimu, Malindi ya mara hii ni Malindi tofauti kabisa katika misimu mitatu iliyopita. Malindi yako inaonekana Malindi yenye kasi. Labda ipi siri?
Siri kwa sababu wachezaji nimewajenga kisaikolojia ambao tunawaambia nini ninachotaka. Kwa sababu nimewaambia mpaka tunamaliza raundi ya kwanza, tunakwenda mapumziko break, nataka timu katika top 4. Kwa hiyo lazima nipate timu katika top 4 ili tuweze kujua nini second round tunatafuta.
Malindi mmefanikiwa kushinda dabi mbili, ambayo dabi ya kwanza mlicheza na Mlandege na dabi ya pili ni ya leo hii dabi ya mjini. Labda unahisi kipi kilichokufanya hivi?
Hii mimi sioni kama dabi. Mimi sioni kama dabi. Labda at least unaweza kuniambia Mlandege, wakati hapo mimi mwenyewe nacheza mpira Small Simba, ilikuwa ni kweli dabi Mlandege na Malindi, Mlandege Small Simba. Hapo shughuli inachimbika. Lakini hii si dabi, hii ni mechi ya kawaida tu.
Unapata vipi ujasiri wa kusema si dabi kutokana na kwa kuwa wao ni wadogo wamepanda sasa, ama ni lipi?
Of course, kwa sababu wao wamekuja, wa Mungu awajalie wa maintain, wabakie ligi kuu, halafu ndo hapo inaweza ikawa dabi.
Tutegemee nini Malindi ya mwaka huu?
Mungu ndo anajua, lakini mimi nimekuja na plan ya kucheza mpira, kubadilisha Malindi.
Nashukuru sana.
Asante.